Kwa hiyo tunapozungumzia hili swala la ajali, hapo tuko kwenye upande wa mabasi. Sawa? Dereva huyu huyu wa basi anapewa posho shilingi kutoka Mwanza kwenda Sirari, anapewa posho shilingi 20,000. Huo ndio mshahara wake. Sawa? Kwenda na kurudi shilingi 20,000 nyingine, shilingi 40,000.
Kutoka
Mwanza kwenda Sirari. Au tuseme kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam anapewa shilingi 40,000 posho.
Mwanza kutoka Dar es Salaam
Kuja Dar es Salaam shilingi 40,000. Sawa? Amejitahidi sana, tajiri mzuri anampa posho dereva wake shilingi laki, huyo ndo mzuri 100,000. Sawa? Ukiangalia kwenye mshahara shilingi 300,000. Hiyo ni kampuni nzuri, lakini kampuni zingine mshahara hakuna. Sasa huyu dereva anategemea huko nyumbani. Kama unavyojua familia zote za Kiafrika huwezi kukaa peke yako. Sawa? Kodi ya nyumba hatujajenga. Mwisho wa siku anakuwa na msongo wa mawazo. Akisema aende matakwa la serikali la sheria, kazi hana. Anakuja mtu mwingine, anapanda kwenye ile gari, anakwenda anaendesha, anaburura kama wanavyosema Kongo. Mwisho wa siku yanatokea hayo. Kwa hiyo hili linagusa watu wote. Tunaponyoshiwa kidole kwamba madereva hawa madereva, lakini pia tuangalie chanzo cha huyu dereva kukimbizana hivi ni kitu gani? Aliyempa leseni huyu alimkagua huyu mtu, alimtathmini kwamba anauelewa kiasi gani akiwa barabarani. Anaweza kakimbia lakini pia akawa ana control. Anaweza asikimbie pia lakini akawa hana nini? Ana control. Ushaona mtu anakanyaga brake mafuta baada ya kukanyaga brake. Yaani hama limetokea jambo kule, baada ya kukimbilia kwenye kirati na kupunguza mwendo, yeye ndo kwanza anakimbilia kwenye nini? Kwenye accelerator. Yeye lazima ikimbie. Hiyo ndio upande wa watu wa mabasi. Tukija kwenye issue na malori sasa hivi. Sawa? Angalieni kinachotokea. Miundombinu ya zamani na ya sasa, lakini pia na wingi wa magari na ya sasa hivi. Magari yalikuwa ya kizamani ya zamani, sasa tu magari ya kisasa. Sawa? Nini kinafanyika huko barabarani? Haya yote yanasababishwa na nini? Na mazingira aliyotengenezewa huyu dereva. Pamoja na kwamba miundombinu sio rafiki, lakini huyu dereva akiboreshewa mazingira yake, akiboreshewa, akafanyia urahisi wa maisha yake, huyu dereva hawezi kufanya vitu ambavyo vinafanyika leo. Sawa? Dereva anatoka hapa na kwenda Mbeya, anapewa shilingi 50,000. Au dereva wa lori anatoka hapa kwenda Kongo anapewa shilingi 700,000 au 800,000 mileage. Kwenye zile nchi anazokwenda, nchi inatumika kidola. Sawa? 700,000 ukichange inakuja kama laki mbili na themanini au 300,000. Dola mia tatu. Sawa? Dola mia tatu kwa siku, maisha ya wenzetu kule kwa siku lazima utumie dola isiyopungua dola 10. Yaani hiyo umejinyima sana. Hakuna kitu cha shilingi kule. Dola 10. Sasa dola 10 inakuwaje? Kwenye jambo la watu kama la watu ambao wanasafirisha mzigo wa thamani wa milioni mia, dola 300,000. Kwa mwisho wa siku tunajikuta tumefanya nini? Tumetengeneza mazingira magumu kwenye kichwa cha huyu dereva. Anafanya vitu ambavyo havifai.
Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba katika maelezo yako yote ni kwamba mazingira ya ufanyaji kazi wa madereva ndio matokeo yake ndio ambayo tunayaona.
Huo ndio ukweli. Upatikanaji wa leseni, dereva anapatikana vipi? Na mazingira huyu dereva anachokipata hakikizi mahitaji yake. Kwa matokeo yake yeye anakuwa ameconcentrate kwenye jambo la kuwaza kwamba ninafanyaje kuifikisha gari ya tajiri. Sawa? Aishapigiwa simu mwenye nyumba anamdai. Sio umeelewa vizuri?
Familia.
Lakini mwisho wa siku familia inamtegemea. Lakini mwisho wa siku anapokea, anasubiri mshahara wa shilingi ngapi? Wa 300,000. Ambao kwa siku anatumia shilingi 10,000. Ambao ukipewa wewe huwezi kukidhi mahitaji. Amekwenda amekaa Kongo miezi mitatu. Leo waajiri wanatumia short time kwamba hawataki kufunga mkataba kama inavyoelezwa kwenye sheria ya LATRA kwamba mwajiri atachukua leseni hizi za mabasi za nini ni ya mwaka mzima. Hakuna leseni ya miezi 6. Sawa? Ni mwaka mzima. Lakini unapochukua leseni ya LATRA lazima watachi leseni ya nani? Ya dereva.
Dereva.
Haiwezi kutoka leseni yako ya biashara yako bila leseni ya nani?
Ya
Ya dereva. Unaona dereva jinsi alivyo muhimu hapo sasa. Lakini dereva akija huku anaambia tukupatia kazi ya miezi hiyo Mitatu.
mitatu.
Dereva anatoka anakwenda Kongo. Kongo kwenda na kurudi hapo miezi minne. Mitatu minne. Akifika hapo ule mkataba wa short time umeshafanya nini? Umeshaisha. Anampa vikwazo vingi vingi, turubai zimepotea, sijui tairi ilipasuka, bila kujali anamwambia tairi imepasuka, bila kujali kwamba tairi hii imenunuliwa lini, ina muda wa ku expire, inaweza ikachanika muda wote. Sawa. Vitu vingi vingi ili mradi tu dereva akute na nini? Ana short. Ule mshahara wako usifanye nini? Asiupate. Nini kinafanyika dereva unafikiria? Hapo hapo umeshamwekea mzigo wa kupakiwa kurudi. Kwa hiyo dereva anatembea anawaza. Huyu dereva basi na yeye anakuja anawaza nini kinachofanyika? Badala angemwona dereva amemwona mwenzie hivi anakuja, angetanua kidogo akampisha kwa maisha wengine. Huyu kumbe unaweza kumwona anaangalia, kumbe haangalii, matokeo yanakuwa nini? Kugongana.